Diamond amemposti mrembo Babi Sherry kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Na Babi Sherry alikuwa akisikiliza wimbo wa Diamond Platnumz Mapozi ambao amewashirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody. Sasa Diamond baada ya kuposti amemuita Babi Sherry shemu wake mie. Unafahamu Babi Sherry mwaka jana ali make headlines sana baada ya kudaiwa kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na Alikiba. So Diamond anamuita Babi Sherry ni shemeji yake. Shemeji yake kwa nani? Jibu ni rahisi sana, kwa sababu tayari Babi Sherry imekuwa inafahamika hivyo toka mwaka jana kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Alikiba, ingawa Ali alikuja baadaye akakanusha, mbali na zile treatment ambazo Alikiba alimfanyia kwenye birthday yake. Unakumbuka mambo ya yacht party ambayo Alikiba aliyafanya kwa ajili ya kumfurahisha mrembo huyu. Kama haitoshi, ilisemekana kwamba Alikiba kamnunulia mpaka gari. Kwa hiyo unafahamu hizi story ambazo zilivyokuwa kubwa. Na Babi Sherry pia nafikiri watu wengi especially mashabiki wa Alikiba na watu ambao wanafuatilia entertainment industry hapa Tanzania waliweza kumfahamu kwa kiasi kikubwa. Sasa Mange Kimambi hajapenda kabisa kitendo cha Babi Sherry kujirecord akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz. Na alichokifanya sasa, amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na ku screenshot hicho ambacho Diamond amekiposti, ama hiyo posti ya Insta story ya Diamond Platnumz, alafu akaiweka kwenye peji yake ya Instagram, halafu akamchana Babi Sherry. Alichokifanya, ameweka hiyo screenshot na kwenye caption ameandika kwamba shoga yangu, hapa ndo hurudiwi tena na mume wetu, na unamjua yule huwa hasahau wala hasamehi jambo. Yani hapa sahau kurudiwa, safari hii utakunywa sumu ya panya kabisa, sio ile ya last time. Bora umetupunguzia foleni, kaa huko huko. Hivi huyu dem kawaje siku hizi? Kila nyimbo lazima apanue domo aimbe. Kwenye comments hapa watu wengi wamekuja kiukweli kucheka na wengine ndo hivyo wakifurahi kwa hiki ambacho Mange Kimambi amekiandika. Unafahamu Mange na Alikiba ni damdam, yani Mange anampenda sana Alikiba, kwa hiyo anamuita Alikiba mume wetu, ameshajiingiza kwenye kundi la wake wa Alikiba. So anasema ni bora kabisa Babi Sherry ameamua kuanza kujisnap na nyimbo za Diamond Platnumz, abaki huko huko upande wa Diamond, amewapunguzia foleni huku upande wa Alikiba. Na anasema kwamba kwa sababu inaonekana wameachana na Ali kwa mujibu wa maelezo ya Mange Kimambi hapa. So anasema Alikiba hawezi kabisa kumrudia tena, akiona na hii ndo hata hawezi kumsamehe, hata anywe sumu na anywe sumu ya panya, sio ile ambayo alikunywa last time. Sijui pengine kuna stories za yeye kunywa sumu, mimi nilikuwa sizijui. Nafikiri ndo naanza kuona hapa kwenye hiki ambacho Mange Kimambi amekiandika. So ndo hivyo, Diamond ameposti video ya Babi Sherry akimuita shemu wake mie, na Mange amemchana Babi Sherry kwa nini anajirekodi nyimbo za Diamond Platnumz na kuposti. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.